Uchaguzi wa taifa la Marekani tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2024, taifa la Marekani linaingia kwenye uchaguzi wa rais wa 47 baada ya Joe Biden kumaliza awamu yake ya kwanza na kushindwa kuendelea na kampeni, akamteua Kamala Harris na chama kikamteua Kamala Harris kama mgombea urais. Uchaguzi huu utakuwa ni uchaguzi wa wapinzani wawili, akiwakilishwa Donald Trump akiwakilisha chama cha Republic na Kamala Harris akiwakilisha chama cha Democratic. Uchaguzi huu una maana kubwa sana kwetu sisi Wakristo. Uchaguzi huu una maana kubwa kwa kanisa duniani nzima, duniani kote, pamoja na kanisa katika Tanzania, hata kwa taifa la Tanzania pia. Kumbuka chimbuko la makanisa ya kirokole duniani ni Marekani. Marekani ndio imelea makanisa ya kirokole, ndio mzizi wa makanisa mengi ya kirokole. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, nikurudishe mwaka 1964 ili uelewe uchaguzi. Mwaka 1964 kuna mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa William Graham alitabiri ujio wa rais wa kwanza mwanamke katika taifa lenye nguvu duniani ambaye ni Harris Kamala. Alitabiri ujio katika kinabii, na twende tukaone unabii alafu tutarudi tena kuelezea.
Now, I predicted and said I saw a great woman stand up, beautiful looking, dressed in real highly royal like purple, dressed in real highly royal like purple, dressed in real highly royal like purple. And I got little princes down here. She was a great ruler in the United States, perhaps the Catholic Church. A woman, some woman. I don't know it'll be the Catholic Church. I don't know. I can't say. The only thing I seen the woman, that was all. But this is a woman's nation. This nation is number 13 in prophecy. She's got 13 stripes, 13 stars. She started with 13 colonies, 13, 13, everything's 13. Appears in the 13th chapter of Revelations even. She's 13 and she's a woman nation. Thus saith the Lord, there'll be a woman ruler before the end time. She'll either be president, vice president, or it'll be the Catholic Church as a woman. I've seen her, a great woman, the nation bowed to her. It'll be one before the end time. These three curtains, I say this in the name of the Lord, don't you forget it. There's an iron curtain, a bamboo curtain, and a purple curtain. Watch that purple curtain. Amen. Keep your eye on that. Oh my, how we see now the Antichrist beginning to unfold itself, taking a hold in the nation. Thus saith the Lord. Write it down, find out, you young people. See if it happens. If it isn't, I'm a false
Anasema ninaona katika maono, ninamuona mwanamke amesimama. Huyu ni mwanamke kwenye taifa lenye nguvu. Amezungukwa na wanawake hapa, lakini amezungukwa na watu. Anasema naona huyu mwanamke akiapishwa, lakini namuona huyu mwanamke ni mzuri, ana mvuto, amevaa nguo ya heshima, na hii ni nguo na hili ni vazi la kifalme. Akasema ninaona vazi lake rangi ya zambarau, refu zuri la heshima. Huyu ni mwanamke mtanashati. Anasema kwa habari ya taifa kinabii, hili ni taifa la 13, namba 13 kinabii, lenye nyota 13, lenye alama 13. Bila shaka hili litakuwa ni taifa la Marekani. Anasema ninaangalia vizuri maandishi, huyu mwanamke ninaona kama ni Mkatoliki. Bila shaka huyu mwanamke atakuwa ni Mkatoliki. Akasema waambieni vijana wakumbuke hii kwamba atakuja kutokea mwanamke katika taifa lenye nguvu, ataliongoza taifa la Marekani. Lakini mwanamke huyu moyo wake hautaungana na Mungu, atakuwa na moyo wa kikatili na utakuwa ni mwanzo wa mpinga Kristo kuanza kutawala dunia. Haya yalikuwa maneno ya Bill Graham. Akaendelea mbele akasema, tazama, ninaona kamba yenye rangi ya chuma, akimaanisha kukua na kushamiri kwa taifa lenye nguvu, taifa la kikomunisti, taifa la Russia. Anasema naona taifa la Russia linaenda kuwa taifa lenye nguvu, litatawala. Akasema ninaona tena rangi ya bambuu, sema bila shaka naona rangi nyekundu, hii nitakuwa taifa la China pia. Anasema haya ni mataifa ambayo yatakuja kuwa na nguvu katika nyakati hizi. Kwa hiyo huu nabii umetolewa. Huu nabii ulitolewa mwaka 1964, lakini huyu mtumishi wa Mungu alionyeshwa unabii mwaka 1933, akauandika vizuri mwaka 1957, akautoa hadharani mwaka 1964. Tutegemee nini katika uchaguzi huu kati ya Kamala Harris na Donald Trump? Kanisa linamhitaji Donald Trump, lakini dunia inamhitaji Kamala Harris. Twende tukaone, angalie Kamala Harris amefikaje hapo alipofika. Mwaka 1920 Kamala Harris alichaguliwa na mgombea urais wa chama cha Republican Joe Biden kuwa mgombea mwenza. Kwa hiyo Kamala Harris akawa mgombea mwenza wa Joe Biden, wakaingia kwenye uchaguzi dhidi ya Donald Trump, wakamshinda Donald Trump. Kamala Harris na Joe Biden. Joe Biden akaenda kuwa rais wa 46 wa taifa la Marekani. Kwa hiyo Kamala Harris akawa makamu wa kwanza wa rais mwanamke wa taifa lile la Marekani. Ukiangalia unabii wa William Graham ulikwisha kutimia kwa habari ya Kamala Harris kuwa makamu wa rais. Kumbuka hizo picha zinazoonyeshwa hapo, rangi ya papo au zambarau iliyotabiriwa ilikuwa ni wakati ule Kamala Harris sasa anaapishwa kuwa makamu wa rais, na utaona aliyemwapisha alikuwa ni mwanamke na alizungukwa na baadhi ya watu au wa familia ambao pia ni wanawake. Kwa hiyo Kamala Harris mwaka huu 2024 na Joe Biden ni awamu yao ya kwanza miaka 4 ya kuongoza taifa la Marekani. Sasa Joe Biden ana miaka 81 na kwa bahati mbaya ana matatizo ya kiafya. Anapoteza kumbukumbu, ana ugonjwa fulani ambao kuna muda utakuta anakuwa hana fahamu, fahamu inapotea, anaanguka na kadhalika. Kwa hiyo ndani ya chama walishauri ajitoe kugombea urais kwa awamu ya pili. Kwa hiyo ilipofika katikati ya mwaka huu chama na yeye mwenyewe akampendekeza makamu wake agombanie urais ambaye ni Kamala Harris. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona unabii unatimia. Unabii wa kwanza ulitimia kwa Kamala kuwa makamu wa rais wa kwanza mwanamke mweusi, akavaa vazi lile lile ambalo Nabii Graham alilitabiri. Lakini unabii mwingine ambao ni mkubwa kuliko wote unaenda kutimia, yeye kwenda kuwa rais, kukalia kile kiti kama rais wa 47 wa taifa la Marekani. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kuongelea kipengele kingine cha utimilifu wa unabii katika nyakati hizi.